Baba, vipi? Unajisikiaje baba yangu? Ha? Manake baba, tukiwa upate zile habari, najua kabisa baba utakuwa na moyo, mtikisiko wako wa moyo, lakini baba unavumilia tu. Unajaribu kuficha maumivu. Hebu sema, mi mtoto wako niko hapa. Nimeenda huko mahakamani. Mwanao jeuri kama kitu gani? Nimemwacha huko, wala sijampa kinachoendelea wala nini. Akae huko mpaka vile akili imkae sawa. Baba yangu vipi wewe unaendeleaje? Na kaka Tobias umezungumza naye, hakuna hata haja ya kwenda kule. Inabidi asione mtu hata mmoja ili aweze kujifunza. Yaani sijawahi kuona. Mira ni mjeuri. Mira ana mdomo baba. Baba ulimleaje? Sisemi kwamba umekosea, lakini navyomwona Mira. He, baba. Kwa nini anakuwa jeuri namna hiyo? Anajisikia, yani anajiona kama vile ni mtoto sijui wa nani vile. Kama sisi
Mwanangu, mimi niko salama kabisa. Hata mimi pia nimesema inabidi akae huko mahabusu ajifunze namna ya kuheshimu watu. Anavyoonekana dada yako haheshimu mtu kabisa. Yeye anafanya kile ambacho anakiona kwake ni sahihi bila kujali hata watu wanawaumiza kiasi gani, kitu ambacho ni kibaya na sio kitu kizuri. Mwanangu, nilipokuwa na Mira nilijitahidi kumpenda na kumpatia kila kitu, kwa sababu nilitambua kwamba angekuwa ni furaha katika maisha yangu na angefanyika ni baraka. Lakini Mira amekuwa ni kama, yani ni kama vile sijui nisemeje. Mira amekuwa ni tatizo. Anafanya kile anachojisikia yeye na kile anachokiona kwake ni sahihi ndicho anachokifanya, jambo ambalo sio jambo zuri hata kidogo. Lakini sasa tutasemaje? Ndiyo imeshatokea. Cha msingi ni kwamba anatakiwa ajifunze.
Kiukweli baba, mimi nimemwambia yule polisi ampe kazi. Ampe kazi kweli kweli. Sio anakaa tu kule, yani anajiona kama yeye kaenda kama vile akida. Anaenda kule yani kama kuwasimamia wenzie. Unajua baba, huyu Mira sio kwamba mimi namchukia. Najua babangu nampenda yule Mira na ni mtoto wako. Najua mimi na Mira ni kama ndugu. Japokuwa sio mtoto wako wa kumzaa, lakini najua kwamba ni mtoto wako na umemlea, umekaa naye, umemkuza mpaka hapo alipofikia. Kwa hiyo najua baba yangu, nikisema kwamba najua unavyoumia, naelewa kweli kweli namna unavyoumia baba yangu. Lakini sasa baba, lazima maisha mengine yaendelee. Mwache akae kule, ajifunze, wamchape yule mpaka anyooke. Nakwambia baba akikuona hivi, anakupiga magoti, mara anaanguka baba, anagaragara, nini, yani shida tena shida tupu anatakiwa apitie. Baba yangu pole. Pole, lakini baba yangu kule kaenda kujifunza yule.
Vipi mwanangu, nimepita pale nimeona mambo yako, duka linaendelea vizuri. Hayo ya Mira tuachane naye, kwa sababu hata mimi mwenyewe nimeshaamua kuachana nayo na nimeamua kumwacha huko aweze kujifunza kwa namna ambavyo inavyostahili. Anakosa adabu sana. Hata mimi mwenyewe ambaye nimekaa nikamtunza nikamlea, ananikosea adabu. Kwa hiyo hakuna haja ya kuweza kukaa na kuanza kumwongelea mtu ambaye tayari yuko huko na anajifunza. Mwanangu, unaionaje biashara? Najua mwanzoni itakuwa ni ngumu, unaweza hata usipate wateja, lakini cha msingi hutakiwi kukata tamaa. Lucy, hata mimi wakati naianza biashara yangu ilikuwa ni ngumu sana mimi baba yako kuweza kuona mafanikio ya mbele, lakini nilikuwa najua ni kitu gani ambacho nakifanya. Nimeona pale duka limependeza na vitu umevipanga vizuri. Kwa hiyo mwanangu, naamini kwamba utafanya biashara nzuri.
Kiukweli baba yangu nashukuru na nafurahi kwa kweli kuanzisha lile duka. Baba yangu nashukuru. Umenitoa kimasomaso sana tu. Mira, ndugu yangu uko kama nyapara. Vipi tena? Nini kimekupata? Mbona mapema sana? Tuachane na hizo mambo za Robi, sijui nilikuchukulia mume wako na nini, lakini rafiki yangu hapa ulipokuja safari hii umekuja sehemu mbaya. Mimi mwenyewe nilikuwa nimekukasirikia, lakini nikasema ngoja nije nikuone. Nini kimekupata? Mbona umejitia aibu hivyo? Yaani kila mtu anakuongelea wewe. Mira, namna ambavyo yani ulivyovifanya. Madawa ya kulevya umetokana nayo wapi rafiki yangu? Mbona ulikuwa huna hizo mambo? Na we ni mmoja wa watu ambao walikuwa wanapinga sana haya madawa ya kulevya. Nini kimetokea? Umevamiwa na nini? Umepata balaa gani? Eti?
Yaani umenizalilisha kiasi kwamba hata watu wakisikia kwamba mimi nilikuwa rafiki yako wanaanza kujiuliza, na mimi ni mmoja wao au vipi? Yaani umenikosea sana eti. Nana, sikiliza nikwambie, mimi na wewe sio marafiki na hatujawahi kuwa marafiki. Nashangaa umekuja hapa kuja kufanya nini kwanza? Umekuja uje unione namna gani nilivyoko huku maabusu ama? Sikiliza nikwambie Nana, sijahitaji msaada wako. Na wala wewe ni katika watu ambao ni wa mwisho kabisa ambao natarajia kuwaona hapa. Nadhani unanielewa. Jambo lilolifanya bado sijawahi kukusamehe. Na kuhusiana na nilikuwa nafanya nini, nafanya na nani, hayo sio yanayokuhusu wewe. Nadhani ungekaa na maisha yako ukapambana na kile kinachokuhusu kuliko kuanza kumfuatilia Mira na kujua Mira amefanya nini, yuko wapi, eh? Haitakusaidia kitu chochote. Nadhani umenielewa. Una kazi yako, unafanya kazi katika ofisi ambayo nilikubariki ukafanya pale, endelea kufanya kazi zako, achana na maisha yangu. Una shukrani wewe? Yaani mimi nimetoka huko na kuja kukuona. Kweli jela pana kufaa. Jela pana kufaa. Unanijibu majibu hayo? Badala ya kushukuru rafiki yangu Nana umekuja, unanijibu hivyo? Unafikiri sina kazi za kufanya? Nikwambie tu, nina kazi za kufanya. Sijui nikwambiaje Mira. Wewe unajikuta nani haswa? Maisha gani ambayo uko nayo? Nisifuatilie kipi? Kitabu chako kipi kinachosomeka? Kitabu cha jela? Rafiki yangu badilika. Huyo bwana sio chochote, sio lolote. Bwana mwenyewe bwege tu yule pale. Ndo aje anifanye eti wewe wa kuninunia mimi? Yule bwege, Robi, ama kuna mtu mwingine zaidi ya yule? Wewe ulimchukua mtu wangu, alikuwa wa maana na alikuwa na pesa. Na niliendelea kuzungumza na wewe. Yule takataka. Naomba unisikilize tena kwa mara ya mwisho. Unasikia wewe? Mimi sikujui, hunijui, hatujawahi kuonana. Na kama tuliwahi kukutana, basi ilikuwa bahati mbaya. Huyo Robi ambaye unamuita wewe sio chochote. Mimi kwangu ni chochote. Kwa sababu Robi ndo mtu pekee ambaye yuko katika maisha yangu kwa wakati huu. Nana, wewe ni nani? Umefanya kazi pale, tumefanya wote. Kampuni ilikuwa ya baba yangu. Umesahau ulikuwa ufukuzwe kazi wewe? Lakini nilisimama kifua mbele na kukupigania ukabaki katika ile ofisi. Baadaye wakati wa machungu yangu uliniumiza zaidi na kutembea na mume wangu. Sikiliza nikwambie Nana. Nikwambie tu, hata mara moja ninapokanyaga mimi wala hata usikanyage. Maisha yangu ni haya na nimeridhika na jela yangu. Nadhani umenielewa. Unaweza ukaondoka sasa. Umeshaniona. Kawahadisie. Wape hadithi nzuri sana kwamba umenikuta nateseka. Ongeza na chumvi nyingine ili iwe umbea unoge zaidi. Haya mwaya mjela jela. Wacha mimi niende.
Mke wangu, baba sijui atakuwa kweli ameamua hivyo. Unajua hili swala la Mira, baba amelichukulia kirahisi sana, hata sikufikiria hilo. Sijui ndani ya moyo wake atakuwa anawaza vitu gani. Naomba Mungu ukute kweli ameamua kuliacha na Mira aweze kujifunza. Lakini pia mke wangu, kutokana na kile ambacho nilichokuambia, haupaswi kukaa na kuanza kuwaza. Wewe unamjua Beti alivyokuwa na mdomo. Mke wangu, mimi kukuuliza haimaanishi kwamba sikuamini. Nakuamini vizuri sana. Lakini nilikuuliza ili niweze kupata uhakika, mke wangu. Sio kwamba unakaa huna furaha, huna uchungu. Haya ni maisha yetu. Sasa ninapokuja nyumbani, badala tukae tucheke, we tena umekaa umekasirika. Inakuwa haipendezi mke wangu. Ebu acha hayo makasiriko, achana nayo. Andora mama. Nisamee basi kwa kukuuliza.
Tobias mume wangu, hapana, sio kwamba nakasirika ama sio kwamba nakufikiria vibaya. Ni jukumu lako kuweza kuniuliza ili uwe na amani katika moyo wako. Lakini ninachojiuliza, huyu dada yako yeye ananitakiaga kitu gani? Kwa nini kila wakati yeye anapenda, yani hapendi kuona watu wakiwa na furaha? Unajua dada yako amekuwa akinitafuta kwa wakati mwingi sana. Na kila wakati mimi huwa nanyamaza na kujidai kwamba mimi ni mjinga ili niache tu liende. Lakini naona haridhiki.
na kile ambacho anachokitarajia ama anachokitaka. Naomba umwambie dada yako aachane na maisha yangu, aachane na familia yangu. Katika familia yangu simuhitaji sehemu yoyote. Yeye anaweza kakaa huko na mimi nikakaa huku, tukawa basi na amani. Kwa sababu ingekuwa wewe ni mkorofi Tobias, unadhani ni nini kingetokea? Ungenielewa kweli?
Mke wangu, hebu tuachane na hizo habari za Beti. Sasa hivi maisha yangu ni mimi na wewe, tupange maisha yetu vizuri. Mke wangu, unajua huyu Beti ni wivu tu ambao unamsonga katika akili yake. Hana kitu chochote anachokifanya, lazima awe na makasiriko. Hana shughuli yoyote ambayo labda inamuingizia pesa. Akae pale nyumbani, agombane na Kidawa, agombane na mama. Hiyo ndo kazi pekee ambayo aliyokuwa nayo Beti. Sasa tukikaa hapa tukampa nafasi eti tunamongelea huyo Beti, itakuwa tunapoteza muda wetu. Nenda kaandae chakula mke wangu, tule chakula kwa furaha. Tumshukuru na Mungu, maisha yetu yamebadilika. Tulipotoka tulikuwa na safari ndefu sana mpaka hapa tulipofika. Tumetoka kwenye kunyanyasika. Sasa hivi mke wangu tuko kwenye kivuli. Kama ni jua liliwaka sana, sasa hivi tumetulia kivulini. Tupate furaha yetu ya kivulini mke wangu.
Nilikuwa nakutafuta. Hivi wewe wakunidanganya mimi? Nikapika chai ambayo ina sukari na chumvi kupeleka kule, kumbe ndugu yangu hutaki hata nifanye kazi. Ndugu yangu unakijiba kama kitu gani? Nilikuwa nasikia maofisini huko kuna watu wazandiki wana vitu viroho vimekaza kama kitu gani, mpaka nilipokuja kukutana na wewe. Ha? Wewe wakufanya hayo mambo? Yaani wakuniambia mimi nipike chai, niweke chumvi, niweke sukari, sijui ni nini, dawa ya kuharisha, nikaenda ku Ha? Hivi kweli? Mimi unaniona kama nini vile? Unataka nifukuzwe kazi eh? Hujapendezwa na mimi kuja hapa? Sasa sikiliza nikwambie. Sasa hivi ukitaka kutengeneza chai ndugu yangu utaenda kutengeneza mwenyewe. Na namsubiri huyo Tobias afike hapa kazini. Nimpe, nimwambie namna ambavyo ulivyonipokea, vitu ambavyo ulivyoniambia. Ha? Yaani we shida yako tu mimi nisemwe nichambwe kama kitu gani? Wewe mwenda wazimu ama kitu gani? Unawenda wazimu kichwani kwako? Yaani unanifuata asubuhi yote hii unakuja kuniambia maneno kama hayo? Unanitishia? Sikiliza nikwambie wewe. Mimi katika hii ofisi nilifika kabla hujafika wewe. Kuku wa kienyeji, unakamba mguuni. Tulia nikuelekeze wewe. Eh? Wewe mtu mzima, unaambiwa ubebe chai upeleke kwa bosi, unapeleka chai ambayo ina sukari na chumvi. Uliwahi kuona wapi? Wewe umewahi kunywa chai ya sukari na chumvi wewe? Ina maana ningekwambia uweke sumu ungeweka sasa. Kwa sababu hutumii akili, unatumia miguu kufikiria. Sikiliza nikwambie, sijui kidawa, sijui kidawa cha mbu, sijui kidawa cha nini, sijui cha tetanasi, sijui cha tetracycline, unajijua mwenyewe. Mimi nilichofanya ni kukupatia maagizo. Wewe ungechanganya na akili zako. Ina maana wewe akili huna, bubuja sasa. Unatembea na boksi la bure. Hebu toka bwana we, usiniletee kiwingu. Tobias Tobias. Sikiliza nikwambie we kashata. Unapiga piga kidomo nini hapa? Mi mwenda wazimu umeniona nimeokota makopo? Eh? Mwenda wazimu naokota makopo, mie nabeba makopo. Mwangalie vile na pua yake. Utasema mshumaa ambao unataka kuteketea. Sasa sikiliza nikwambie. Hunijui vizuri mimi. Naitwa Kidawa mtoto wa Uswahilini. Na kwa taarifa yako jikoni utaingia mwenyewe, utajiandalia chai na nini na nini, na sifanyi chochote. Nenda kaseme popote pale. Na hakuna mtu wa kunitoa hapa. Ndio nishafika tena. Mimi umeniona kama vile sina akili? Nakwambia nitaichanganya hii ofisi ukiwemo na wewe mwenyewe. Koti utaliona kubwa hilo. Nakwambia koti utaliona kubwa. Koti utalibeba kwenye blanketi nakwambia. Utakuja na blanketi hapa. Kwa jinsi ulivyochanganyikiwa. Mwenda wazimu, unajiona msomi mwenyewe, umesoma mwenyewe. Kumbe mtu mwenyewe umekaa hapo tu. Wasomi wako ndani huko, wako kwenye maofisi yao wanazunguka na maviti makubwa makubwa, nimeyaona mwenyewe hapo najibaraguza. Umekaa kwenye kiti cha we msichana wewe. We msichana. Unanitafuta? Unanitafuta mimi saizi yako? Una akili nzuri wewe? Chizi mimi, si umenivika uchizi sasa? Ndo nakwambia tena uchizi ndo umekaa mahali pake. Subiri picha linakuja. Mwenda wazimu wewe. Unasuka mabutu kama nani vile? Ha? Vipi bwana, nikuogope wewe? Mwangalie vile. Kichwa kama kababu iliyopondeka.